Ladies and gentlemen, it's a beautiful Monday, siku njema kabisa ikiwa ni mwezi wa tano tarehe 4, siku ambayo kila mmoja ameamka akiwa na nguvu kabisa, na of course tunaendelea na harakati za kupambana na maambukizi haya ya COVID-19. Of course mimi naamini yanapita. Sasa wakati tunafanya hivyo kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi, na of course ikumbukwe Clouds Media Group wiki iliyopita, mwishoni mwa wiki iliyopita waliamua kuzindua kampeni ambayo waliita Bonge la Mpambanaji, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha COVID. Sasa wakati ishu hiyo ikiendelea, mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga alikubali kwamba yeye ni mpambanaji kutokana na mengi aliyoyapitia na kuhakikisha Clouds Media Group inasimama, lakini anaamini kuna wapambanaji zaidi yake na anawakubali na atawataja siku ya Jumatatu ambayo ni leo. Na of course leo hii kupitia kipindi cha Power Breakfast wakati akihojiwa asubuhi kupitia Clouds FM, Joseph Kusaga akasema kwamba anao wapambanaji wenzake ambao wako tayari kuungana yeye, na miongoni mwao akawataja Vodacom Tanzania, lakini pia akawataja Tigo pamoja na Diamond Platnumz ambaye alimpigia simu live na kuzungumza naye kwenye Power Breakfast asubuhi ya leo. Sasa issue imeendelea kuwa kubwa baada ya kuona Diamond Platnumz amehusishwa kwenye kampeni kubwa kama hii hapa ya Bonge la Mpambanaji, na of course inajulikana kama Diamond Platnumz na Clouds Media Group ni design kama hawakuwa sawa kwenye issue za biashara na issue kama hizo, kwa sababu tunajua Diamond Platnumz mbali na kuwa mwekezaji ni mwanamuziki na kazi zake zilikuwa zimesimamishwa kupigwa kwenye Clouds Media Group na media nyingine mbalimbali of course, na tulikuwa tunalijua hilo na of course ilikuwa linafanyika, lakini leo imetokea bwana, baada ya Joseph Kusaga kumpigia simu Diamond Platnumz wakati akihitaji na akimwomba kuwa mpambanaji mwenzake kwenye kampeni hii ambayo ameamua kuianzisha siku ya leo Jumatatu tarehe 4, na Diamond of course akaamua kukubaliana naye na of course ameweza kusupport na ameweza kuzungumza mengi sana, akaweza kuahidi kuwasaidia madaktari na kuwapa moyo wale wote ambao wanahusiana na masuala mazima ya kuhakikisha afya zetu binadamu. Of course akawataja wanamuziki, wanasiasa pamoja na watu wote, kwa sababu wauguzi na madaktari ndio watu ambao wanahakikisha sisi tunaendelea kupambana kuzitafuta pesa. Diamond akusita kuziunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na of course na serikali nzima Tanzania. Lakini stories zilivyoendelea kuwa nyingi kwenye kipindi cha Power Breakfast, stories kazi zimenoga na of course na tunajua kwamba nikukumbushe kwamba Diamond aliamua kulipia kodi watu takriban 500 kwa kipindi hiki ambacho Tanzania na dunia nzima inakumbwa na janga kubwa la COVID-19, na of course baada ya hapo sasa Diamond Platnumz akaamua kuambiwa achague nyimbo ambayo angeza kwenda nayo sawa kusindikiza kampeni ambayo alichagua kuunga mkono, na of course akawa amechagua nyimbo ya Joel Lwaga Sitabaki ni kama nilivyo, na ngoma hiyo yeye alichagua kuwapa moyo wa Tanzania, lakini haikuwa hivyo kwa watangazaji wa Power Breakfast, wakawa wanamlazimisha sasa Diamond aweze kuchagua nyimbo yake yeye mwenyewe kutoka kwenye ngoma zake ambazo of course yeye anazo. Sasa baada ya kulazimishwa kuchagua nyimbo akachagua, mwisho wa siku akawa amechagua Raha ya Zuchu. Tunajua Raha ya Zuchu ndio nyimbo ambayo recently imetoka kuachia video yake leo hii, na of course wakaendelea pia kumlazimisha Diamond endelee kuchagua nyimbo, akaendelea kuchagua nyimbo. Mwisho wa siku akawa amechagua Yope ambaye ameshirikiana na Innoss'B, na of course kwa amri ya Joseph Kusaga CEO wa Clouds Media Group akaamrisha hiyo ngoma iweze kupigwa na iweze kuchezwa kupitia Power Breakfast ya Clouds FM, na of course hakuna hata mmoja ambaye aliweza kukataa hicho kitu, na ngoma imeweza kupigwa na Diamond Platnumz ameweza kumuunga mkono sasa, ameweza kumuunga mkono Joseph Kusaga kwenye kampeni hii ya Bonge la Mpambanaji kupitia Clouds Media Group, na of course kwenye kipindi cha Power Breakfast tunaweza kuona alikuwepo Official Caesar, Barbara Hassan walikuwepo kupitia kipindi cha Power Breakfast cha Clouds Media Group ama Clouds FM, na Joseph Kusaga anaongoza kampeni hii ambayo lengo ni kutoa msaada ama kusaidia mapambanaji maalum kwa ajili ya kuwawezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha COVID. Sasa kazi ni kwetu, tusubiri tuone itakuwaje sasa moto kama umewasha tena kati ya Diamond Platnumz pamoja na Clouds Media Group kama familia.